Ni kukosa kufunga. Kukosa kufunga ni kukosa ushindi wa maisha, na kukosa ushindi wa maisha kutakupelekea adui akugaragaze kadri anavyoweza. Anasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Nyoka ni uchawi, hila na utakataka nyingine kabisa. Na nge ni ushirikina na uganga na vitu vingine, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachodhuru. Kwa umepewa, sio tu hii tunasema kukanyaga hivi, ile unaosema katika jina la Yesu unaitisha hiki hapo, umeitisha chini ya nyoyo zako. So kinachotupa hiyo nguvu, hiyo mamlaka tunaipata kwenye kufunga na kuomba. Kama usiwe mfungaji na kuomba, huwezi kuendea pepo. Lakini kama huna mamlaka, maana yake huna shimo unalojichimbiaga, wewe ndio utaenda kujikuta hapo nje kwako. Where we get the authority ni kwenye fasting and prayer. Ndio tunapata mamlaka.
Amen.
Ndio tunapata mamlaka.
Amen.
Sasa kwa nini nifunge nisiwe na matokeo? Sio kila anayefunga na matokeo. Sio kila anayefunga. Kuna jamaa walifunga miaka 70, sio siku, miaka 70. Hakuna kitu kilitokea. Kwa nini? Kwa nini? Miaka 70 walifunga wazee. Unajua hiyo kweli? Naona watu wamenishangaa kweli, wajana wamenishangaa ghafla. Zekaria 7:5. Majamaa walifunga miaka 70, hakuna matokeo. Sio wanafunga wanakula, wanafunga na kuomba, hakuna matokeo. Miaka 70. No result. Kwa nini kama unafunga wakati mwingine hakuna matokeo? Twende pale. Twende pale. Anasema waambieni watu wote wa nchi na hao makuhani, akisema hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70. Sio katika miaka ile ya 70, katika miaka hiyo 70. Wajamaa walipiga na hakuna kitu kutokea. Utumwa ulikuwa pale pale. Kuna vitu umefungia na vitu havitokei. Ni kwa nini hayatokei unapofunga? Namba 1, unafunga bila kiu. Unafunga bila kiu. Unafunga bila kiu. Unajua maana kufunga bila kiu? Huna ile shauku, huna ile njaa ya mfungo, unasukumwa.